Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kupokea miradi mikubwa na kuendelea kuwakaribisha wawekezaji nchini kwa lengo la kuleta maendeleo sambamba na kuondolea changamoto wawekezaji hao ili kuwarahisishia katika swala zima la uwekezaji nchini. Mama Samia amesema hayo akiwa visiwani Zanzibar katika ufunguzi wa kiwanda cha Basra kinachotengeneza nguo aina ya kanga, matenge pamoja na mashuka kilichopo Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Tunapokea miradi mikubwa, lakini kama serikali tuko macho kuangalia changamoto zinazojitokeza, kuzifanyia kazi ili kuwarahisishia wawekezaji wetu waweze kufanya kazi zao wakiwa na raha, wakiwa nchini kwetu. Mambo mawili makubwa waziri ameyasema, nami nitamunga mkono mbele. Lakini mradi huu umepewa hadhi ya mradi mkakati. Mradi mkakati unakuwa na masharti yake ya aina yake, inakuwa na nafuu kwenye kodi, wanakuwa na nafuu kwenye mambo kadhaa. Kwa niombe serikali mwasimamie. Lakini niseme kwamba hapa nimepokea zile changamoto ambazo msoma utenzi alisema, kulinda viwanda vya aina hii, kulinda soko, lakini pia yale ambayo waziri umesema na katibu mkuu amesema. Niwaombe sana, kaeni na wenzenu kule Tanzania bara, katika vikao vyenu vya kisekta, kaeni yazungumzeni, na mkitaka nguvu yetu tupo, njoni tutafanya kazi kwa pamoja. Lengo ni kuondosha vikwazo, pande zote mbili za muungano zifanye biashara, ziwekeze, zifanye biashara na maendeleo yapatikane kwa wananchi wote.
Aidha, Mama Samia amesema serikali na wadau mbalimbali waendelee kuvitunza viwanda vilivyopo nchini ili kuweza kuzalisha zaidi bidhaa mbalimbali kwa maslahi mapana ya nchi na wananchi wake.
Tukiwezesha vizuri kuzalisha hapa ndani, hii fedha itabaki ndani na tutaitumia kwa mahitaji mengine ya wananchi. Kwa hiyo tusimamieni viwanda vyetu. Kama umeajiriwa, kama serikali, kama nani, tusimamie viwanda viendelee kuzalisha kwa faida yetu na mwekezaji. Mwekezaji anapata chake na sisi tunapata chetu. Nadhani inapendeza sana. Nimeona vitenge mabeli yanafungwa humo ndani, lakini yameandikwa kabisa product of Zanzibar Basra Textiles Mill. Inapendeza sana. Ukuta unakwenda Kenya, unakwenda Zambia, unakwenda wapi, unakuta hiyo product, hiyo bidhaa imeandikwa hivi na imetoka Zanzibar. Inapendeza sana.
Naye Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban, ambaye ni mwenyeji wa hafla hiyo, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado ina azma ya kuhakikisha kuwa nchi ya Zanzibar inaimarika katika nyanja zote za kiuchumi ikiwemo sekta ya viwanda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado iko pale pale, ambayo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inaimarika katika nyanja zote za kiuchumi ikiwemo sekta ya viwanda. Kutokana na mabadiliko ya hali ya dunia, serikali iliamua kubadilisha sera zetu ili kupisha wananchi kuanzisha miradi mbalimbali zilianzishwa na nyingine zilizokuwepo kufanyiwa marekebisho ili ziendane na mahitaji ya sasa. Sera hizo ni kama sheria pamoja na sheria kama ile sheria ya uwekezaji ya namba 14 ya mwaka 2018, sheria ya viwango nambari 1 mwaka 2011, sheria ya mazingira ya mwaka 2015, sheria ya ushindani halali ya mwaka 2018 na nyingine nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha sekta hizi mbili za biashara na viwanda ili ziendelee kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi na pato la taifa. Tutafanya hivyo kwa kuendelea kufanyia mapitio sera na sheria zetu, kushawishi sekta nyingine kufanyia mapitio na sheria zao, ili kama serikali na nchi tuwe na mwelekeo wa pamoja kwa safari yetu ya maendeleo katika sekta ya viwanda.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, katibu mkuu kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Dr. Islam Seif, amesema kiwanda cha Basra ni mradi wa kimkakati ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya milioni 51 za Kimarekani.
Mradi wa Basra ni mradi wa kimkakati, strategic investment, ambao unatarajiwa kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 51.30 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 115.5 hadi kukamilika kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanda hichi kwa sasa kinachangia kupitia kodi za nchi kiasi cha shilingi bilioni 3.8 tokea kilipoanzishwa kwake, tokea kilipoanza kazi zake za uzalishaji, na matarajio itakapofikia katika awamu ya tatu na full operation ikafanyika, basi kitaweza kutoa kodi ya kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 2.1 kwa mwezi.